Kwa majina naitwa Geoffrey Wilson Songela, ni mkazi wa mtaa Makabe, pia ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo tarehe 30 ilikuwa ni siku ya kurudisha fomu zetu, tumezijaza salama na tumezikabidhi kwa mtendaji. Tunashukuru Mungu, mimi mwenyekiti, mgombea mwenyekiti na wajumbe wangu watano, zoezi tumelifanya fresh kabisa. Tunamshukuru viongozi wa chama, mwenyekiti wetu Mlaki na katibu ambaye naye ni mgombea, wamesimamia hili zoezi mpaka limefika nafasi muda huu. Tunashukuru sana.
Labda mapokezi yalikuwaje kwa mtendaji?
Mapokezi ni mazuri sana, tunashukuru kwa awali, manake tunaweza tukasifia saa hizi, tunajua mwishowe itakuweje. Kwa hiyo kwa muda huu ambao tumefikia tunashukuru, hakuna shida yoyote, hakuna changamoto yoyote.
Tumeona umeambatana na viongozi wengine na nadhani mwanzo mlikuwa mmetembelea baadhi ya maeneo. Kuna nini kilijiri kabla ya kufika?
Kabla ya kufika huu ni mtaa na huu ni uchaguzi wa mtaa. Kwa hiyo tulipita kwenye mashina yetu yote ya mtaa mzima, tumezunguka mtaa mzima hadi tumefika hapa kwa ajili ya kuwahamasisha watu na wanachama wetu wajue nini kinachoendelea. Umeona? Kwa hiyo tumefika hapa serikali mtaa, tumekabidhi fomu zetu na tumemaliza.
Kwa majina naitwa Magara Musa Makweta, ni mgombea wa nafasi ya ujumbe kundi mchanganyiko. Tunashukuru Mungu tulichukua fomu zetu vizuri toka siku tarehe 22 nafikiri, na hatimaye leo tumeweza kuzirudisha vizuri na msimamizi msaidizi wa uchaguzi amezipokea vizuri kabisa.
Kuna changamoto yote mlioipitia wakati wa uchukuaji fomu na wakati wa urejeshaji?
Changamoto haipo katika kuchukua na urejeshaji, ila changamoto ambayo ilikuwa imetokea, nafikiri changamoto iliyokuwa imetokea kabla ya zoezi hilo ilikuwa ni siku ya ubandikaji wa majina ya wakazi. Changamoto iliyotokea.
Naitwa Ernest Mlaki, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tawi hili la Makabe. Leo tumekuja hapa na viongozi wangu ambao ni viongozi waliochukua fomu kwa nafasi ya mwenyekiti pamoja na wajumbe wake watano. Tumekuja kurejesha fomu hapa kwa mtendaji wa mtaa ambao ni msimamizi msaidizi. Tunashukuru Mungu, zoezi la awali limeenda vizuri, ametupokea na fomu zote zimeweza kupokelewa vizuri. Tunashukuru sana, tutazungumza tena vizuri zaidi hapo nje. Kwa awali naweza nikasema zoezi limeenda vizuri. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Yailika Daniel Kiogo, ni mgombea ujumbe kamati ya mtaa kundi la wanawake. Maandalizi yetu kwa kweli tumejiandaa vizuri. Tulichukua fomu na leo ndo tumerudisha. Tunasubiri kuteuliwa na imani tutateuliwa kwa sababu tuna vigezo vya kuteuliwa. Labda kama kutatokea kitu chochote, lakini vigezo vya kuteuliwa tunavyo. Na baada ya kuteuliwa tumejiandaa vizuri sana. Tutakapopata tarehe ya kuanza kampeni, tumejipanga vizuri sana, hatuna tatizo lolote katika hilo. Chadema tunajiamini na tuna nguvu na nguvu tunayo. Asanteni sana.
Kwa hiyo wana Makabe watarajie Chadema kuiongoza kata mtaa.
Watarajie Chadema kuchukua wajumbe wote watano na mwenyekiti.
Jiandaje?
Nimejiandaa vizuri sana. Kwanza kwa majina yangu naitwa Savela Edward Madale, ni mkazi wa hapa Makabe. Kwa kweli nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kampeni kwa sababu naamini tutachukua huu mtaa kwa kishindo. Kwa hiyo naamini na kampeni tutafanya vizuri sana.
Kwa zoezi unapoliona labda ushindi upo,
Upo sana sana, ndio.
wananchi wa Makabe wana imani na Chadema pamoja na nyinyi ambao mmeteuliwa.
Wana imani sana, ndio wana imani na sisi.